Change is something divine. Divine transformation. Replacing old habits with new life in Christ. Hapo ndipo sasa tutasema mtu amebadilika. Change that comes from men, it is not change. Bwana asifiwe. Because with the time huyo mtu atarudilia tu tabia zake. But change that comes from God is divine and it is very hard. You go back where you were before. Because wakati Mungu alikuwa anakuja kwa maisha yako kukubadilisha, alikuwa ameamua. It was his mission to change your life, to transform you. So that is why tumesema ya kwamba divine transformation, because it is coming from God. It is coming from God. Change come from God. Inatoka kwa Mungu ikimuingia mwanadamu. Inatoa mtu katika maisha ya kawaida, inamweka kwa maisha ya kiungu. Inatoa mtu kwa mambo yale ya kawaida, kisha inamweka kwa mambo yale yanayofaa. Because wakati mabadiliko itatoka juu iingie kwa maisha yako, kisha ikubebe, ikutoe kwa maisha ya kale, ikuweke kwa maisha ya saa hii. So you will start behaving differently. Am I talking to somebody? You will begin to behave differently. Hautakuwa una behave kama wewe wa kitambo, lakini utakuwa una behave kama mtu ambaye ni mpya, ambaye amejipeana maisha yake kwa Kristo. And the more you are doing that, your life inakuwa transformed. Unapokea usaidizi, unapokea uwezo, unapokea new things in your life. You cannot receive new things if you have not decided to change. Change comes when you have decided to change. And new things will come in your life when you have changed. Umebadilishwa ama umebadilika, ndio vitu vipya zitakuja. Lakini kama hautabadilika, mambo ya kale ndio yatakuwa yakionekana kwa maisha yako. Magonjwa ya kale ndio yatakuwa yako kwa maisha yako. Zile vita ulikuanga nazo ndio bado ziko. Lakini kwa sababu umeamua kubadilika, na ule Mungu wa mabadiliko ameleta mabadiliko kwa maisha yako. Kama ulikuwa unagonjeka, magonjwa hautaona tena. Kama ulikuwa unahangaika, kuhangaika hautawaiona tena. Because God has brought change in your life. Na ule atakayebadilisha maisha yake huwa ibakingi jinsi ilivyo. Na mimi nakutangazia siku ya leo, may the Lord change your life. May you receive change in your life in the mighty name of Jesus. Na kama kuna kitu kinazuilia kubadilika kwako, tumeitoa. Halo, itolewe leo. Kama kuna kitu kinazuilia wewe usibadilike hii mwezi, tunatoa hiyo kitu kwa maisha yako. Because there are things that will stop us not to change. Kuna vitu zitatuzuilia tu, zitazuilia mabadiliko kwa maisha yetu. Kuna vitu. Now one of the things that will hinder your change, it is the way you behave. It is your behaviors. The things that will hinder your change, your friends, your company. Hao watazuilia kubadilika kwako. Wakati utataka kuenda hii njia, watakuwa wanakudiscourage. Wakati umeamua ya kwamba I will follow this line because I need help, they will discourage you, they will hinder you. Watakuzuilia usipate mabadiliko. So one of the things that you need to know, as long as you need change, lazima uangalie marafiki wako ni wakina nani. As long as you need change, lazima uangalie maneno unayoongea, kile ambacho unachokiwaza, unawaza mambo gani? Maongeo yako iko na namna gani? Zile vitu zinatoka kwa kinywa chako ni very important, maana unaweza ukaongea kitu ikuharibie. Unaweza ukawaza kitu ikuharibie. Unaweza ukatembea na wale watu ambaye Hawawezi wakataka uende kiwango kingine. Leo hii ninakutangazia, wacha Bwana afanye jambo jipya kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Maana wewe umeamua unatamani kubadilika, na ni kwa sababu roho yako imeamua kubadilika. Natangaza Bwana aachilie mabadiliko kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa kazi yako, kuonekane na mabadiliko. Am I talking to somebody? Ionekane kwa maisha yako. Unless you decide to change. Na nimekuambianga kila siku, change will not come. Ikupate kama umekaa chini, ikuambie, ijiintroduce, iseme hi, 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 alafu ianze kusema I am change, I have decided to come and change you. You will not see that. That day will not come. Ya kwamba I am change, I have come to change you. No, it is you go and introduce yourself to change and tell change, now I have come and I'm tired with my situation. I want to change. I want to be transformed. And for you to be transformed to a new man, you must honor God. You must obey your God. You must worship God with all of your heart. Because wakati utamwabudu kwa moyo wako wote, yeye ndiye ataachilia mabadiliko kwa maisha yako. The problem with you, you are not giving God your heart, but you are giving men your heart. Na ndio maana maisha haijabadilika. You are not giving God your time. You are not giving God your time. And yet you need change. You are not serious with what you are doing. You are not serious with the things of God. And that is why you still struggle. That is why you still cry. You are still complaining. But I pray for you today. May the Lord show you mercy. May the Lord show you mercy. Nasema may the Lord show you mercy. In the mighty name of Jesus. Bwana akuhurumie, akubadilishe asubuhi ya leo. Jehova akuhurumie, afanye mambo kwa maisha yako. Ndio utolewe mahali umekaa, ndio uondolewe visirani, ndio uondolewe matatizo, ndio uondolewe kung'ang'ana. Natangaza hiyo mabadiliko ishuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaobadilishwa ni wale wanaopenda Mungu. Wale wanaobadilishwa ni wale wanaopenda Mungu. Ni wale wanaolinda wokovu wao ndio watabadilishwa. Kama hautalinda wokovu wako, mabadiliko hautapata. Kama hautakuwa serious na Mungu wako, there are a lot of jokers in the house of God. Kuna watu jokers, they are not serious. What you are fighting, it is not your age mate. Kile unapigananga nayo sio age mate yako, ni kitu ambacho kilikuweko tangu babu zako, shosho wako alikuwa. Hiyo roho bado ilikuwa hapo. Sasa ili upigane na hiyo roho iondoke kwa anga yako, ndiyo maisha yako ibadilike, lazima utakuwa serious. Lakini wewe unataka kubadilika, lakini hauko serious. Wakati wa kuomba upatikani, kesha upatikani, ibada kwa ibada upatikani. So mabadiliko itakujaje kwa maisha yako? Utashindaje hiyo roho inakusumbuanga? Hapa kuna mtu roho inamsumbua, roho mbaya sana. Kuna kiroho kinakusumbuanga, na hata wewe mwenyewe unajiuliza, hii mpaka lini hii kitu itanisumbua? Mpaka lini itakuwa namna hii? Ili ushinde hiyo roho, ni wewe ukuwe serious zaidi vile uko. Ni wewe ukuwe serious zaidi ya venye uko. Shida yako ni watuma joka. Wewe ni joka. Unapata mtu, unajua ni masaa ya ibada, lakini we bado unalala. Ni masaa ya ibada, unasema ati nimechoka. Ni masaa ya ibada. Some of you here, unapata hata ukuji kwa kanisa Wednesday, lakini umeshinda kwa nyumba. And nataka kubadilika. Hautawahi change. Hautawahi change. You will still struggle with the same problem. You will still struggle. Haujaenda kazi, haujaenda mahali popote. Uko kwa nyumba ni ushene unapiga. Na unajua kuna ibada inaendelea. Alafu unasema unataka mabadiliko. God is watching and the enemy is laughing at you. Bwana asifiwe.
God is doing what? Watching. And the enemies are laughing and they are celebrating. Hey, hey. Hey, kwanza wanakudansia hivi. Wanakuambia usiende, usiende, usiende. They are happy for you. Bwana asifiwe. They are happy when people are talking about you, fighting you, laughing at you. The enemy, they are celebrating. But God is watching. God is waiting you to decide and say, enough, it is enough. It is my time to change. It is my time to be delivered. It is my time to be transformed. To be transformed. God is waiting that day. I pray for you. Hiyo siku ni leo. Hiyo siku ni leo. Bwana aachilie mabadiliko. Hiyo siku ni leo. Bwana aachilie mambo kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Patia Mungu roho yako mpendwa. Give God your heart. Give God your time. Give God your heart. Lakini wewe unaona ni kana kwamba pastor anakusumbua. Pastor ana waste time yako. Hey, hata sisi tulikuwa tunaonanga pastor na waste time yetu. Today ndio tuna regretting. Tungejua tungefanya kile tulikuwa tunaambiwa. Leo hii hata singekuwa na wewe hapa. Saa hii hata ningekuwa na ubiri Amerika. Lakini kwa sababu kichwa ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa nagongwa hivi, narudisha hivi, nagongwa hivi, narudisha. Saa hii ndio maana niko na wewe hapa. But ningekuwa nasikiza mambo ingine, saa hii hata singekuwa hapa. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? Hiyo mabadiliko kubali ingie. Mabadiliko usiongelelee kwa mdomo yako ya kwamba nataka kubadilika, lakini ndani yako haujaamua. Amua na moyo wako, kisha uiongee na kisha utabadilika. Ikubali kwanza kwa moyo wako. Na ili ukubali kwa moyo wako, lazima ukubali kufanya kile Mungu anataka wewe ufanye. You must decide to do what God wants you to do. Some of you here, mumejua ya kwamba tumeaminika. Pastor anatutegemea kufanya hii na hii na hii na hii. And then bado you are still joking around. You are going around. Hivyo ndivyo mtoto wako atazunguka. Bwana asifiwe. Kenye umepanda ndio utafanya nini? Utavuna. Utakuwa unaongojea mtoto wako umemtuma anapiga maraundi kwanza, anaenda kwa beshte yake rada. Huyu mzae ananitumatuma aje? Huyu madha jo, huyu mkoro jo. Anazunguka na delay delay. The way you are delaying to the things of God. Ati lazima ukae kwanza usikie nataka ndio ufanye. Hapana, you cannot serve God like that. Na kuambianga kila siku, we are not serving God with feelings. You cannot serve God with feelings. You serve God with your heart. Whether you like it or not, serve God. Whether you have time or you don't have time, you must serve him. Bwana asifiwe. Hakunanga ati sina muda, niko na muda. Ati nikiwa na wakati nitafanya. Ile siku utasema, ile siku nitapata wakati nitaenda ibada, hautawaipata wakati. Ile siku utasema tu, wacha nitafute time, nitakuja tuabudu pamoja. You will not find, because your enemies, they will make sure wamekunyang'anya hiyo wakati unatafuta. No one will find time. Time you create. It is you to create your time for your God, so that change will come in your life. If you cannot create time, you cannot find time. Because time is money. Wanasemanga hivyo, nasikianga wale walisoma wanasema time is money. Time is money. Alafu mali tulisoma, najua mimi nimegraduate, nimesoma mpaka mali mingi, nimeendaenda sana kwa masomo yangu. Tulikuwa tunaambiwa shule ya kwamba time wasted. Kumbe hata hamjasoma na mnajifanyanga hapa ati mmesoma. Time wasted. It will never be recovered though. Uki waste 1 hour, hiyo imeenda. Imeenda na imeenda na utaiona. So ukisema, oh, nimesahau kuifanya ile kitu, kuna kitu nilifanya nifanye, nitafanya kesho. So imagine umeiskip. Sasa kesho ukifanya, we already uko nyuma. Na ungeifanya leo, kesho ungekuwa unafanya kitu kingine.
So already wewe uko nyuma. Sasa hivyo ndio maisha yako inakuanga nyuma kila siku, kupostpone things, kuskip things. Wewe unashindanga tu, nitafanya kesho. Ah, nilisahau, nitaenda kesho, nilisahau. Usingizi ilipita na mimi. Oh, sijui nilisikia nikana kwamba sipitaki. Sasa ni wacha nifanye, nione kama nitafanya next week. Next week hiyo unasema nitafanya. Mungu alikuwa amekupangia kitu kingine. Lakini sasa wewe ndio umedeilisha baraka zako tu. Umedileisha baraka yako. Mungu amekupangia 1 2 3 zifanye hii wiki, wewe haujafanya. Sasa unasema si hata next week niko sikufi ya saa hii. Si hivyo ndio mnaji-encouraging ati sikufi leo, nitafanya tu. Sasa next week ikifika, ile ulipangiwa na Mungu, sasa unaanza na hizo kwanza, ulipe deni ndio upewe kiwango kingine. Sasa wale wenye walikuwa serious washakuacha mileage, wameenda, maisha yao imeenda, we bado unalipa madeni huku, bado unang'ang'ana kulipa madeni huku. Am I talking to somebody? Wakati tulikuwa tunasoma shule, ilikuwa ukimiss hujaenda shule, ukikuja shule Monday unapatana na manotes, eh? Unaandika. Saa zile wewe unaandika notes, wengine wamekaa wanapiga story, eh? Wewe umekazana kuandika notes, umekazana kuandika notes. Kabla hujamaliza ndio kanateremka, na vile notes ilikuwa tamu kuandika, kanateremka kameshika yenye mpaka sasa hata uangalii kitabu, wewe uko tu hapo hivi, uko tu hapo hivi. Tena mwalimu wa subject mwingine anaingia tena, inabidi ufunge hii. Sasa ile umeacha pending, unashughulikia huyu. Huyu anatoka tu hivi, ukianza kuandika mstari moja mwingine ameingia. So you don't have time. You find stressing yourself. Na ni kitu unge sort out. Am I talking? So kuna watu ambao maisha yao imekwama mahali moja kwa sababu walipuuza, kwa sababu waliskip, walisema nitafanya, na ndio maana hawajabadilika. Lakini leo hii nakutangazia, Mungu akusaidie kwa mambo yako yote. Jehova akusaidie kwa mambo yako yote, akuondolee roho ya kupuuza, akuondolee roho ya kuskip skip vitu. Na tangaza leo hii akutetee kwa mambo yako yote kwa jina la Yesu Kristo, na hiyo mabadiliko ionekane kwa maisha yako, ionekane hiyo mabadiliko ionekane. Maana kila mtu anatakanga kubadilika. Kuna mtu anataka kubadilika? Kila mtu anataka kubadilika. Ile Sunday ya chini nilisikia hapa mlikuwa mnahubiriwa na mnasema hey, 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 hey. Unanunua gari, hey, unaolewa, hey, we, hey, hey. Sasa hey, hey, imekupeleka wapi? Let me tell you, child of God, one thing. It is not what you are told that will change you. It is what you know that will change. Unaona ile unajua ndio italeta mabadiliko. Lakini ile haujui na unaambiwa haiwezi kukubadilisha. It is what you know. So learn to learn. Jifunze ku learn. Bwana asifiwe. Ni kujifunza kujua. Jifunze kujua. Ile yenye umejua kitachochea ilete mabadiliko. Leo hii mama ambaye anajua kushukana, hiyo kenye amejua itamletea, itamuondolea umasikini. Hiyo kushuka tu, hiyo unadharau, inaweza ikamuondolea umasikini kwa nyumba ya yeah. Maana atashuka anze na low class, aende na katikati, aende na juu, upate sasa kushuka, anashuka hata na 20,000. Kushuka tu, kushuka tu 20K. Kushuka tu, kushuka tu. Jana nilikuwa naongea na jamaa mmoja wa kinyozi, namwambia unaona vile unatunyoa hapa na hii pesa kidogo 350 hii. Kuna place town nilikuwa naenda nanyolewa na 1500. Anasema kaaje? Si ni same machine, ni same machine, ni same spirit. Process ni the same. Stima ni ile ile tu. Hakuna different. But 15 na kuna wale wananyolewa na 5K. So it depends. Ni wewe uliamua unataka nini. What do you want? Ni wewe unataka nini? Sasa you decide and then you work on it. Na kisha inabadilisha maisha yako. You work on it. In everything you do, do it smart.
Wacha kufanya because of people are doing it. Ati kila mtu anafanya, wacha hata mimi nifanye. No. Fanya ikupatie zaidi ya ile inakupatianga. Fanya ikupatie zaidi. Si ati mtu anauza hapa nyanya, we unauza nyanya, mwingine anauza waru, mwingine anauza sukuma. Sasa wewe unasema because hii biashara yote is the same, huyu ako na nyanya, yule ako na sukuma, mapato yetu wote inakuanga 300 per day. Sasa wewe unakanga tu, wacha tupate tu 300 per day. No, do something new that will make these people honor you and it will bring change in your life. Bwana asifiwe. Hata kama ni kuongea ndio badilisha kuongea ndio customers wakupende. Kama ni kuongea, because kama ni products mko nazo the same. Hata kama hao wanakaanga wakiuza, we basi simama. Try to be new. Bwana asifiwe. Na ndio mabadiliko itakuja kwa maisha yako. Lakini wewe unataka ufanye ni kama kana kwamba umefukuzwa kwa nyumba yako. Unafanya vitu ni kana kwamba umelazimishwa. Unafanya vitu ni kana kwamba hautaki. Na ule mtu ambao unafanyia haufanyii mwanadamu, unafanyianga Mungu. Sasa Mungu anakuangalia akiwa juu mbinguni. Anasema, je, ni huyu ni wangu kweli? Let me give him time. Let me give her time. So umepewa the whole 5 years ili udecide. Wenye walisha amua wa maisha imebadilika, alafu baadaye unaangalia mtu maisha yake imebadilika, unasema ako na kiburi, ako na maringo, Ati ni kamote, Ati kama si bwana yake kuiba wangefika hapo. Acha hiyo, wacha kisirani. Bwana asifiwe. Ati kama si bwana yake kuiba ati angekuwa, ati si kama Ruto kuwapatia hongo. Wewe acha. Wewe ulishakataa kubaki mahali moja, wewe baki hapo hapo, ndio sehemu yako. Wacha wale wenye wameamua kubadilika wabadilike. Wewe kama hutaki kubadilika, maintain your problems. But sisi wenye wamekubali kubadilika, natangaza tubadilike kuanzia leo. Nasema mabadiliko ionekane kuanzia leo. Wale wameamua kubadilika, natangaza mabadiliko ianze kuonekana kwa maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ianze kuonekana ama isionekane? Ianze kuonekana ama isionekane? Romans 12 verse 2, the Bible says what? And be not conformed to the world. Msidanganyike na mambo ya dunia hii. Romans 12 verse 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Change will come after renewing your mind. Mawazo yako unabadilisha. Mawazo yako. Instead of thinking to fail, anza kuwaza kuendelea kimaisha. Instead of thinking kushindwa, anza kufikiria kama mshindi. Fikiria kama mshindi. Anza kufikiria. Sometimes kaa chini, jiite mkutano. Kaa chini, anza kuongea. Hii biashara hii, wacha tu. Ile kind of business nataka kufanya hapa, nataka kufanya biashara kubwa. Hii kidogo kidogo sio kiwango yako. The more you speak it, it come to pass. Bwana asifiwe. The more you confess it, it come to pass. Lakini wewe unakanga tu hapo unasema, wacha tuzoee mashida zetu tu, mashida hizi tu ni zetu. Tulizaliwa. Wewe acha hiyo. Wewe acha hiyo. Wewe acha hiyo. Kwanza wewe yelo yelo. Hii mambo ya kusemanga ati aki mimi siwezi. Sema kuanzia leo, anza kusema nawe naweza. Kuanzia leo sema naweza. Kuanzia leo sema naweza. Ati yo hapana. Wakikuonea wewe waone. Hata wewe si uko na macho. Hata wewe anza kuwaonea. Wakikuonea waone, waone. Wakikukataa hata wewe wakatae. Tit for tat. Ati is a fair game. Yes, it's a fair game. Ati yo wacha kuzungua kusema ati wanitaki. Hata assume. Hata kani kana kwamba watu hakutakangi. We ishi maisha yako.
Maisha yako. Mind your business. Achana na hao wenye wakutaki. But wakati utakuwa umenyamaza tu, wamekukataa. Unajua watakuwa wanakaa chini, na huyu mtu si tulimkatanga, anajua kweli tulimkataa. Watataka kuja kukuambia ujue ati ya kwamba wamekukakata. Sasa ni kujipendekeza, wanajipendekeza kwako. Wanaona you are minding your business. Bwana asifiwe. Sasa niseme, nikae na my wife, niseme Jose hatukutaki. Si wewe hujajua hatukutaki, si ndio? Wewe si utamind tu business yako, utafanya tu mambo yake. Lakini sasa sisi ndio tutakuwa tunaanza kusumbuka. Si tulikataa Jose, mbona Jose ashtuki? Mbona Jose ashtuki? Sasa tutataka kufanya kitu yenye wewe ujue hatukuta. Lakini if you keep on minding your business, tutakuwa defeated. Shida yako ni wewe unatakanga uwabeg, uwasikize, uwapatie masikio, ufuatane nao hivi. Kagine malu onoso, okokol malu onoso. Do you know onoso? Inge onoso. Hii anti inakuanga na nini kubwa hivi. Na hiyo nini yake iko na scar. Ni scar ama ni skari? Wewe acha kucheka wewe. Ni scar ama ni skari? Bwana asifiwe. Hiyo. Sasa unawafuata hivi. Aki mlinikataa kwa nini? Si mnisikize tu. Mabadiliko haitakuja namna hiyo. Achana na hao. Achana na hao. Wacha waongee vile wanataka kuongea kukuhusu. Wacha waongee, wacha wawaze vile wanataka kuwaza kukuhusu. Let them speak, let them talk. But what they are saying will not stop you to change. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ameamua kukuletea mabadiliko, hata waongee namna gani, hiyo kitu isikuzuilie. Bwana asifiwe. Hiyo kitu isikuzuilie. Mimi nimeambiwa mpaka majina, nimeitwa majina, lakini sijaweka hiyo kitu inizuilie kuendelea mbele. Nimeassume maneno yao na maisha yangu inaendelea. Wale walikuwa wanaongea bado wamebaki mahali walikuwa, lakini mimi ninaendelea. Wakiamka asubuhi wanaongea na wanapata mimi nimeenda step 2. Wakiamka asubuhi wanapanga, wanapata mimi nimeenda step 3. Hiyo haitanizuilia kubadilika. Na hata we nakutangazia, wacha Mungu akupatie roho ya ujasiri. Hata kama wataongea kwa anga yako, hata kama watakupangia vita, wewe usikatae kuendelea mbele. Wewe usichoke na kuendelea mbele, maana Mungu yeye mwenyewe atakutumia msaada. Bwana asifiwe. He will send you help. Mahali msaada inahitajika atakutumia tu, lakini kama ukiwa serious atakutumia msaada. Ukiwa serious atakutumia msaada. Mimi nimeitwa devil worshipper. Nimeitwa devil worshipper. Mimi nimeitwa natumia majini. Nimeambiwa ni maroho natumia majini. Mimi nimeambiwa mambo mingi, lakini sikusikia. Nikasema he, juu kama naendelea hivi na ninapewa hizi majina, wacha niwache hii mambo ya upasta. Sikuacha, bado naendelea. Bwana asifiwe. Kuna siku mteule akaniambia, hey, mimi ningekuwa wewe, ningekuwa nishatoka mbio. Ningekuwa nishatoka, lakini mimi hiyo haitanifanya nitoke mbio. Hiyo I will use that to clear my way. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nitatumia. Unajua sometimes tunakosa material ya kuomba. So the more you talk bad against us, hiyo ndio sasa tunatumia kama material ya kwenda nayo kwa Mungu. Tunaendanga tunaambia Mungu, uliona waliongea walisema hii. Lakini kama wajaongea utaambia nini Mungu alisema? Sasa siwache waongee. Bwana asifiwe. Mungu umeona wameongea. Mungu umeona wamepanga. Mungu umeona wamefanya. Lakini kama wafanyi na wapangi utaambia nini Mungu? Hakuna. So hiyo isikuzuilie kuendelea. Mimi nakutangazia maisha yako iendelee. Mimi nakutangazia maisha yako iendelee. Nakutangazia kuanzia leo maisha yako iendelee kwa jina la Yesu Kristo. Iendelee na iende kabisa. Kuna watu leo hii hata mkifukuzwa kazi mtalia. Nikana kwamba dunia imefika mwisho.
Unaanza kutetemeka. Kaa ni kana kwamba si ati kazi imeenda. Kaa na ujasiri. Bwana asifiwe. Kaa na ujasiri. Hata kwanza shukuru Mungu. I thank you God for removing problems in my life. Asante kwa kuniletea shi. Mpaka watu wanasema, hey, na huyu amekosa kazi na mbona asumbuki, stress hata hana. Unafunguanga milango ingine na ile ujasiri. Maana wewe sasa sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye ameshabadilika na mawazo yako sio kama ya hii dunia. Vile unavyofanya vitu zako si kama vile watu wengine wanafanya mambo yao. Mungu ameachilia mabadiliko kwa maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo. For you to see change, number one, for you to see change in your life, you must renew your mind. Mawazo yako lazima ikuwe renewed. Mawazo yako lazima ikuwe renewed. Anza kuwaza positive, usiwaze negative. Achana mambo ya negativity, anza kuwaza positive. Anzanga kukaa chini, unaanza kusema I am going far. I'm planning to do this and this. I'm planning to travel. Hata kama huna visa, wewe sema tu I'm planning to travel. Yes. Next year wakati kama huu, I think I will be somewhere far. Hata kama huna passport, we panda tu mbegu mzuri kwa anga yako. Bwana asifiwe. We ongea, sema hata next month nitakuwa na pesa mingi. Hata kama huna mwenye anafaa kupea pesa, we ongea tu, badilisha mawazo yako. We ongea mambo makubwa makubwa, yale unayoongea itafanya maisha yako ibadilike. Lakini ukishindanga na hii Nairobi simekuwa ngumu, mi naona ni kama next year nitaenda ushago. Mi naona hii mwaka iishi kabla sijaenda usha. Hivyo hivyo ndio utaenda. Kwanza hautaenda kwa uzuri, utaenda kwa ubaya. Mpaka hata fare utachangiwa. Utachangiwa fare na uende. Unashindanga unaongea, I am giving up. Hii mambo ya relationship mi hata sitaki sasa, maana nimeshachoka. Nimedanganywa, nimeahidiwa na haifanyi, so mi nimechoka. Sitaki sasa mambo ya relationship. Vile umeitoa kwa anga yako, hivyo ndio imeenda. Hivyo ndio imeenda. Because let me tell you, ni saa hii umeikosa. Hello. But one day roho yako tena itatamani. Lakini kwa sababu ulishaongea, hautaipata. Hautawaipata. Hautawaipata. Lakini roho yako ikiwa tu inasema kuna siku itakuwa siku yangu na ninajua itakuwa sawa. Hii ni preparation, hii ni mapito tu, itakuwa sawa na mimi. Bila tu roho yako i-maintain, one day utapata umefanikiwa hata kushinda wengine wenye wamefanikiwa. Kwanza utapata upate bwana mzuri kama Victor. Upate bwana mzuri kama mwenye lazima akupost kila siku. Upate Victor ama mteule mwenye anakupost kila siku. Huyo ndio Mungu anakupatia. Mwenye ana make sure kila siku amekupost. Kila siku. Mpaka anaandika pale kwa Facebook, my boo my bae. Kila siku. Kwa sababu ulikuwa unawaza kupata na unaomba. Lakini asikupatie visirani kaa sisi, utalia, utatoka mbio. Utatoka mbio. Hey. Hakupatie kama Victor Professor. Mwenye hata hawezi sema 1 hour bibi alale nje. Ay, ay, ay. Aje. Hata bibi kulala kwa mama yake hawezi. No, no, no. My wife kibeti, kebeti, ni kebeti, ni kibeti ama ni kibeti yangu. Yaani mpaka mwenye haizi akanunulia mwezi, haizi hata akaambia bibi yake ajipodoe. Ujipodoe wakunyang'anye mimi. Hey. Mungu akupatie bwana kama huyo kwa jina la Yesu. Ukitengeneza nywele hizi hapa anatoa hiyo, toa, toa, toa. Ukifanya hivyo utaenda na sitaki uende. Yaani Mungu akupatie bwana mzuri kama huyo. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu gani?
Umeamua kubadilika. Umesikia Sara? Umeamua kubadilika. Yenye hata ukienda kwa jirani atakutuma kwa jirani. Enda kwa Jose, uambie Jose, uambie Cecilia hivi na hivi, lakini bado atakupeleka na yeye ndiye amekutuma. Enda kwa Jose uambie Cecilia hivi na hivi, lakini bado atakupeleka, maana anaona tu everyone is suspect. Mwanaume yeyote anapita ni sasa bado atakupeleka, alafu asimame kwa mlango na anaweka masikio hivi. Akisikia umemaliza ndio sasa anasonga wa step mbili kando na kungoja twende. Mungu akupatie kama hao. Mungu akupatie kama ha. Lakini ukikaa hapa unachoka choka haraka, utapata jangili mikora. Utapata mikora. Utapata mikora. Bwana asifiwe. At least ukuwe mikora na usipate mikora, lakini ukuwe mikora na upate mikora, hiyo nyumba haiwezi kalika. So you must change your mind, renew your mind. Number two, for you to see the power of change in your life, you must have new identity in Christ Jesus. New identity in Christ Jesus. 2 Corinthians 5:17. New identity in Christ Jesus. Lazima ukuwe nayo. Inasemaje? 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ukiwa kwa Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya. So, ukiwa kiumbe kipya, uko na identity mpya. Bwana asifiwe. Wewe sio mtu wa kitambo, wewe ni mtu mpya. Wewe ni mtu mpya. Wewe si Al-Shabaab. Wewe si Al-Shabaab. Najua saa hii hata unaona wa Somalia wenye wametoka Somalia, akiwa tu once ako na ID mpya, ID ya Kenya, hauwezi ukamfanya kitu. Anasema tu hii ni nchi yangu. Utadu? Hakuna. Hata wewe saa hii toka hapa enda Amerika, upate tu citizenship. Kwisha. Wewe ni wa hapo. Watu wakipewa msaada, watu wakisaidiwa, watu wakitambuliwa, utatambuliwa kama Muamer. So hivyo hivyo ndivyo iko kwa Ukristo. Once umepata hiyo cheti cha kuitwa Mkristo, shetani hana uwezo kwa maisha yako. Hana uwezo yoyote, maana maisha yako sasa imeshabadilika. Wewe ni mtu mwingine tofauti. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwingine tofauti. Mambo yako ni tofauti. Vitu vyako unavyovifanya sio kama kitambo. Leo hii kuna watu hapa kitambo wako wanaombanga, at least today they can pray. Because sasa alikubali Kristo, Kristo akabadilisha maisha yao. Bwana asifiwe. Kuna watu hata wako wanapenda kanisa, lakini leo hii they love church. Ni kwa sababu gani? Walimpokea Kristo, Kristo akawabadilisha. Kuna siku nilikuwa online na ilikuwa asubuhi. Msichana mwingine akaanza kucomment, kaambia Pastor mkora wewe. Sasa mimi nikasema sasa huyu ananiita mkora na hata nijui. Ile tu mtu anakujanga tu randomly anaanza kucomment ovyo ovyo tu. Yaani kuchafua tu rada. Sasa mimi nikaanza kuconcentrate na yeye. Sikumblock hata sikufanya anything. Nikanyamaza tu hivi nikamwangalia. Nikamwangalia, unabii kashuka. Nikamwambia, unaongea vile unaongea na hata vile naongea na wewe saa hii. Uko kwa bar. Uko kwa bar na boyfriend amekuacha na hauna hata wazazi na hata hujui utalipa rent aje. Akaanza kulia. Na alikuwa amesema mimi ni pastor muo. Na akasema pastor nipatie namba yako, akanipigia. Haki pastor, miaka 10 sijawahi penda kanisa na sipendangi mapasta. Lakini wewe umenishtua. Bwana asifiwe. Hakukuwa anajua anything. Yeye akiona kila mtu ni mko. Sijasema hakuna wakora wako wakora.
But not everyone. Si hata hapa si nyinyi wote ni wakora. Si ndio? Nani mkora? Nani mikora? Hakuna? Aya, nani mzuri? Nani mzuri? Nani mzuri? Aya, hakuna mtu mzuri. Nyinyi wote ni wakora basi. Nani mzuri? Hakuna mtu mzuri hapa. Eh? Aya, mko katikati. Okay, kwa uzuri mnajipeana percentage gani? Eh? Wewe unajipatia percentage gani kwa uzuri? 70 out of 100. Wewe? 65. Wewe? Yellow yellow. 50. Wewe? Eh? Yenye umejipeana wewe hujui mali huko. Percentage gani utajipatia? Joseph, mpatie percentage mke wako kwa uzuri. 50. Wewe? Ai, wewe hata unafaa ikuwe 40. Wewe? Eh? 60. Kwani hamfiki 80? Wewe? Eh? 70. Juu nimesema ati hamfiki 80. Wewe? 60. Sara? Uzuri? 50 mzuri, 50 mbaya. Huyu ako katikati. Huyu ako katikati. Bwana asifiwe. Oh, ndio maana nimesema nani mzuri hamjainua mikono. Nani mbaya pia hamjainua. Oh, sasa ndio nimewaelewa. Oh, nimewa understand. Lakini mimi nataka ukue side ya uzuri. Bwana asifiwe. Ukue hiyo side hata kama unaona jiongezee mileage. Hiyo percentage umesema hebu jiongezee kama 30 juu. Hakunanga 100% uzuri. Hakuna mtu ako 100. Lakini hata kama hakuna 100%, nataka ufike hapo kwa 99. Jaribu hapo kwa 95 hata. Try ufike hata 95 uzuri wako. Try ufike 95 because wewe ni mtu mpya. Ulitolewa kwa giza ukawekwa kwa mwangaza. Na vile uliwekwa kwa mwangaza inamaanisha mambo yako ianze kukua upya. Inamaanisha maisha yako imebadilishwa. Sasa anza kutenda mema. Ndio hiyo nguvu ya mabadiliko ikusaidie na ikupeleke mbali. Am I talking to somebody? Hiyo nguvu ya mabadiliko ifanye nini? Ikusaidie na ikupeleke mbali. Ikasema therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Vitu za kale zimepita na za kale zimekuwa mpya kwa maisha yao. Mimi nakutangazia yale ya kale ambayo yalikuwa yanakuzuilia Mungu asiingilie maisha yako, leo hii tumeitoa ama tumezifanya ziwe mpya kwa jina la Yesu Kristo. Let every all things yapite kwa jina la Yesu, na ya kale ianze ya masasa ianze kuingia kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama ni baraka inaachiliwa leo, hiyo baraka natangaza ingie kwa maisha yako. Kama ni ushindi unapewa leo, natangaza pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni urejesho inaachiliwa kwa maisha yako leo hii, natangaza hiyo urejesho uipokee in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Uregeshewe mali yako, maana ya kale yamepita. Waswahili wakasema ya kale yamepita, tugange yajayo. Nyinyi sio Waswahili. Ya kale yamepita, tugange yajayo. Achana mambo ya kitambo. You need change. Ati alininyimanga, ati nilimuombanga chumvi akaninyima. Hata mimi nimemshikia, achana nayo. Bwana asifiwe. Chumvi ni kitu hata ya kushikia mtu akikunyima. Surely. Chumvi tu. Chumvi tu. Ati nilimwambianga nipeleke junction kununua sapa, akakataa. Nimemshikia. Hata mimi sitaipeleka. Achana na ya zamani. Bwana asifiwe.
Achana na hayo, hayatakusaidia. Kwani junction hapa ni mahali pa kupelekwa? Si ukanyage kubwa kubwa ukiendanga. Ukiendanga. Achana nayo, ya kale yamepita. Tugange yajayo. Tugange yajayo. Because when you begin to think the former things, itakuvuruta, they will drag you. Hizo za kale zitaanza kukuvuruta, zitakuvuruta nyuma. Lakini wakati utazipuuza, uziachane nazo, uanze kufikiria ya mbele, hivyo ndivyo maisha yako itaanza kubadilika. Maisha yako. Unajua shida ni wewe bado umeshikia mama yako. Vile alikuchapanga siku moja kama umeiba mboga, bado umemshikia mpaka wa leo. Umemshikia mpaka wa leo. Umeshikia ule ndugu yako, dada yako alifanya jambo fulani, umewashikia mpaka wa leo. Nani umeshikia familia yenu? Kuna kitu alikufanyia upendi umeshika. Wacha kunidanganya, inua mikono tukusaidie. Kuna kitu wazazi ama mandugu zako walikufanyia na bado umeshika, umekuamulia, nasema watajua wajui. Wewe acha, punguza kiburi. Ni kiburi na kusumbua, ndio kwa maana umeshika. Bwana asifiwe. Achana nayo, ndio mabadiliko ipate nafasi kwa maisha yako. Haujabadilika kwa sababu kuna mizigo umebeba. Kuna kagunia kana kuturo hapa iko kwa mgongo yako, ni mzito sana. So wakati utaiachilia hivi ianguke poof, hapo ndipo sasa utapata nafuu, utapata nguvu ya kuendelea na safari. Mtu ambaye amebeba mzigo kwa migongo anachokanga haraka na anatembea hivi, atembeangi vizuri, anatembeanga akijilazimisha kwa sababu ya mzigo ambayo iko kwa migongo. Kwa sababu ya mizigo iko kwa migongo. Sasa atainama hivi, maana hiyo mzigo ni mzito. Sasa wewe umebeba mama yako, umebeba ndugu yako, umebeba sister yako, umebeba mpaka mtoto wako, umebeba bwana yako, umebeba boss wako, umebeba sijui assistant, umebeba sijui yule mtu wa reception seat, sijui nini hiyo yote. Umewabeba kwa migongo yako. So hii mzigo ni mzito. Achilia hiyo mzigo ianguke, kisha ubaki free. Kisha mabadiliko ingie kwa maisha yako. Uanze kufanya mambo mapya, uanze kuwaza upya, uanze kufanya vitu kipya. Hapo ndipo utapelekwa kiwango kingine. Hapo ndipo maisha yako itabadilika milele. Am I communicating to somebody? 2 Peter 1:3. Maandiko inasemaje? You must be empowered by the Spirit. If you want change to come in your life, you must be empowered with the Spirit of God. You must be empowered. You must be empowered. You must be empowered. You must be empowered. Inasema, as his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue. For his divine power has given to us all things, all things, all things. So you must be empowered by the Spirit of God so that you receive the power of change. Because power brings change. When power came, it will transform you. Nguvu itabadilisha maisha yako. Nguvu inabadilishanga maisha ya mtu. Wakati unapokea the power, the power itakubadilisha. Leo hii sasa waja upewe hata women rep saa hii, hata hatutakuwa tunakuona kwa church. Women rep tu. Hata hapa kuna mtu akipewa tu akuwe msimamizi wa nyumba 10 hapa hapa hapa. Hapa hapa yenye kesi ikiwa za vibanda mtu anakukimbilia. Kaambia hii mambo ya kibanda, huyu ananinyang'anya space yangu ya biashara. Hautaonekana kwa kanisa because kuna kapawa umepa, hata utaanza kubadilisha kutembea. Utaanza kubadilisha kutembea. Na ni wewe tu ni mtu wa nyumba 10. Wewe ni unaona ule jamaa alikuwa anaongea, sijui ilikuwa ni Murang'a ama ni wapi, ule MP.
Vile alikuwa anaongea vibaya because yeye tu ni ka senator. Ni Nyandarua. Yeye ni ka senator tu, ka senator. Unaona ile sasa akiwa president ataongea aje? Imagine ati akiwa senator na anaambia president na kuheshimu lakini sikuogopi, na president amekaa hapo chini kai. Hata Ruto umeokoka kweli. Mimi naweza pita na wewe, na mimi ndio boss yako. Ndapita na wewe. Naamka tu hapo sasa niseme kuanzia leo hauko kazi, utadu? Hata kama ulichaguliwa na wananchi, hauko kazi. Si mimi ndio nakupea mshahara? Hauko kazi. Ati nakuheshimu lakini sikuogopi. Ina maana gani? Unaweza hata nigonga. So before nigonge, mimi ndio nakugo. Before unigonge mimi ndio nitadeal na wewe. Before you deal na mimi, I will deal with you thoroughly. Mtu amekwambia kwa macho yako, sikuogopi. Wewe sikuogopi. Huyo mtu jipange. Maana hata anaweza kuitia goons. So kabla hajakuitia goons, wewe muitie goons. Bwana asifiwe. Sasa imagine yeye ni kaseneta na ndiye anaongea hivyo. Hadi ajui mahali kinyozi iko. Ajui mahali kinyozi iko. Anakaa Danieli. Amejaa hivi, ajui mahali kinyozi iko. Na anaongea hivyo. Unaongelesha president. President. Hata kama ni mbaya, hata kama ni sijui one time vile mnasema, hata kama sijui nini. President ni president. Hata Mungu anamtambua. Mungu anamtambua. Ati unasema ati aje? Mungu anatambua. Kwanza wewe ukiwa umeokoka, uko side ya Kasongo. Sema tu tamu. Sema tu tamu. Ukiwa umeokoka uko side ya government. Wewe ukiwa hujaokoka ndio uko side nyingine. Bwana asifiwe. Na kama umeokoka, wangapi wameokoka? Wangapi wameokoka? Haya, Cecilia hujakuangi umeokoka. Kuja hapa tukuombee wokovu. Simama, kuja tukuombee wokovu. Haujaokoka? Ama hujui kama umeokoka na hujaokoka? Wangapi wameokoka? Ama ni wokovu hamjui maana ya wokovu? Ukiwa umeokoka, kura lazima upige. Sawa? Lazima upige. Na ukipiga unapiga side ya government. Ukiwa umeokoka, kama hutaki vita na Mungu. Ukitaka mabadiliko, there are things you must do. Kuna vitu lazima ufanye. Am I talking to somebody? You must overcome the obstacle in your life for you to see change. There are obstacles that are hindering you to change. Kuna vitu zinakuzuilia kubadilika. So hizo vitu ambazo zinakuzuilia kubadilika lazima uzishinde. Kama hautashinda, mabadiliko haiwezi ikaleta, haiwezi ikafika kwa maisha yako. Hizo vitu zimezuilia mabadiliko. Laziness. Shinda hiyo roho ya laziness. Shinda roho ya laziness. Shinda uongo. Imezuilia mabadiliko yako. Kuna mmeokoka lakini bado nyinyi waongo. Nyinyi waongo sana. Shinda uongo, roho ya uongo acha. Uzembe achana naye. Wacha kukuwa mzembe kwa mambo ya Mungu. Wacha kuwa mzembe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupatikana mahali hapafai. Ati wewe kwa sababu hauna kitu ya kufanya kwa nyumba na best yako kwa baa, ati wacha niende nikalishe best yangu kwa baa. Unaenda kwa best yako kwa baa, sasa mnapiga aki hata mimi hata sikuwa nakunywa pombe. Mimi nilikuwa nimekalisha tu rafiki. Though hizo vitu zitazuilia mabadiliko ya. Let me tell you one thing, the environment matters a lot. Ile environment yenye uko matters a lot. Environment, tukiongelelea mabadiliko, Environment matters a lot. Ukiwa wewe saa yote unaangalianga tu na ukifungua macho hivi ukifunga na wewe ni msichana unaonanga tu uko tu karibu na wenye wanaenda ba wanaenda hizo manini, hata wewe utakaa kama hao. Bwana asifiwe. Utakaa kama hao. Environment matters a lot. So make sure environment yako yenye iko sawa. You are surrounded with people, wale watu wako na the same vision that you have. The same vision. Ukiona watu tu unaendaga kutembelea mtu na the only thing that huyo mtu anaweza akafanya ni kuongelelea mtu, usiwahi mtembelea tena. Ukienda tu kutembelea mtu hivi, kodi kwa mama nani, karibu. Hata imagine nilikuwa nataka kuambia, uliona, ulisikia kenye alikifanyia mama nani? Wewe usiwahi tembelea huyo mtu. Bwana asifiwe. Ulisikia kenye amekifanyia baba nani? Usiwahi tembelea huyo mtu. That is how mimi nakatingi watu off. Mimi hata nikipigia mtu simama, mtu akinipigianga ananisalamia, kisha kunisalamia na anaanza kuongea kuhusu mtu, hautawahi sikia nimekupigia, hautawahi sikia nimekuambia hata hi kwa WhatsApp, hautawahi sikia. Na hautawahi sikia unaniambia kitu na tunafanya pamoja. No. Because my vision na vision yako ziko tofauti. Maybe wewe agenda yako ilikuwa ya kuongelesha watu, mimi si wa kuongelesha watu vibaya, because I need change in my life. Bwana asifiwe. Kuna mwingine aliniambia, oh, huyo pastor atakuharibu, huyo pastor atakufanyia hii, huyo pastor atakufanyia hii. Nikasema okay, nani na nani ameharibu? Akashindwa kusema. Sasa wacha mimi aniharibu, mimi ndio nikuwe wa kwanza kuniharibu. Wacha akuwe wa kwanza mimi kuniharibu. Kuna mtu alikudanganya leo hii akakuambia hautawahi saidika kwa hiyo kanisa, na wewe ukanunua hiyo woga alikuuzia. Na ndio maana ulienda for one month ukarudi another month. Sasa umerudi nyuma spiritually, na Mungu alikuwa ameanza kufanya kazi na wewe. Ulijiondoa kwa hiyo anga, ulijiondoa kwa hiyo roho. Kwanza nyinyi watu mnajiita wa Kristo, na baadaye after service unaenda unaongea vibaya kuhusu kanisa yako. Hakuna mahali utawahi enda. Sikudanganyi, hiyo nakwambia for free. Hakuna mahali hautawahi enda. You cannot fight what is keeping you moving. Hello? You cannot fight keeping you moving. You cannot fight that. Kwanza nyinyi, wewe ulitoka Catholic, wewe ukatoka sijui SDA, wewe ukatoka sijui wapi Dundu, wewe ukatoka sijui wapi wapi wapi. Na kisha ukakuja hapa Royal Palace, ukaanza kuongelelea hiyo Catholic vibaya. Ukaanza kuongelelea hiyo Ndundu vibaya. Mahali ulitoka si hatujui umetoka wapi. Ukaanza kuiongelelea vibaya. Let me tell you one thing that you don't know. Unaona vile umekaa hapo, kuna kiroho kinakuingia na haujui imekuingia aje. Kuna roho tu inakuingianga. Sasa hiyo roho maybe iliingia roho nzuri yenye ilikusaidia ukaenda kiwango fulani ya maisha. Sasa wakati unapiga huko mahali ulitoka, ni ile roho ilikupeleka level 2 ndiyo unapiga. So ukishaipiga itakurudisha mahali ulikuwa. Ile roho inakuondoka, inakurudisha nyuma mahali ulikuwa. Hiyo ndiyo mjuangi. Ulitoka maybe kanisa tu mzuri kama tu Royal Palace hapo kando vizuri, lakini wakati ulitoka huko kaanza kuipiga, oh, hata hapo mi hata sikuwa, mi hata sijui nini, hata hao sijui hata nini. No, hiyo wakati hiyo muda ulikaa hapo, kuna ka grace iliachiliwa kwa maisha yako. Maybe mahali umefika leo ni kwa sababu ya hapo. Ujaanza maybe hata kunyonya ya hapa, maybe ile yenye imekumaintain ni ile, lakini ukaanza kuipiga. Nakwambia unarudingi nyuma, unarudingi nyuma kama gari imekatika brake sasa kwa mteremko. Unaona gari ikiwa kwa milima hivi na brake imekatika, sasa inaanza kurudi nyuma hivi. Unarudingi nyuma mpaka unaanguka puglu puglu puglu, unabingirika. Bwana asifiwe. Ya kale achana nayo, focus. Ambia jirani yako focus. Ili mabadiliko ikuje kwa maisha yako, you must focus. You must focus. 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 Hata kama huyo pastor alikuwa mbaya, lakini kuna kitu alikufunza yenye huko unajua. Kuna kitu alikufunza yenye huko unajua.
Imagine huyo mtu alikufunza kuomba, wewe uko unajua kuomba. Hata uko unasomanga Bible, alikufunza kusoma Bible. Alafu unaanza kumuongelesha vibaya. Ile kiu ya kusoma maandiko inaenda. Ile kiu ya kuomba inaenda. Unabaki empty sasa, upewe ingine upya. Inaendanga hivyo. Maana ni roho itaachilia kitu kizuri kwa roho yako. So wakati utapiga ile roho iliachilia baraka kwa roho yako, ina withdraw. Ina withdraw. Leo hii vile nimekufunza kuomba, nimekufunza kuja kwa kanisa mapema saa 12. Ile siku utatoka tu hapa uende kwengine, maana obvious kanisa za Nairobi mtu akikaanga sana kwa kanisa 1 year, 2 years na anaenda, hautakaukia hapa. One day utakaakaa 1 year hivi na utatake kwenda mahali fulani, haujazuiliwa. Bwana asifiwe. Haujazuiliwa. Lakini kama hata utaenda, make sure don't talk about Royal Palace. Na kama ni lazima ongee, unasikia imechemka, lazima ongee. Ongea mazuri. Ongea mabaya, achana na, because ukiongea hayo mabaya ndiyo yatakupiga. But the more you talk good, hiyo ndio itakuwa certificate yako ya kwenda mbele, ya kwenda kiwango kingine. Hiyo ndio itakuwa certificate yako ya kwenda kiwango kingine. Oh, ule pastor alikuwa akisimama kwa madhabahu ni hasira tu. Nikukasirika alikuwa anatuitanga sisi ni wakora, alikuwa anatuitanga sisi ni jangili. Sasa mimi huko hata mimi sijaiona pastor kama huyo. Hata siwezi taka kukaa na yeye. Baba, ongea baba, ongea. One day utaanza kujiulizwa ulirogwa. Na hata pastor hana shida na wewe. Ni wewe mwenyewe uko na shida. Bwana asifiwe. Ni wewe mwenyewe umejimaliza. Pastor hata alishukuru Mungu wakati ulienda akasema asante kwa ile muda ulinipatia huyo. Sasa Mungu aenda akiendanga umbarikie na huko mbele. Pastor hata ana shida na wewe. Lakini wewe kulingana vile unaongea ndio vita inakupiga, vita inakupiga, vita inakupiga. Mambo yako inaenda inaenda ikiharibika. Mpaka ile siku utanyonya roho ya yenye ulienda, mahali ulienda, ndio itaanza kukusaidia. Na kunyonya roho, uanze kutembea na mtu, tunaongelea 2 to 3 years ndio ubebe hiyo roho vizuri ikusaidie. Lakini kuna wale watu wanapokeanga hiyo roho kwa haraka. Wale watu faithful, wale watu serious wananyonyanga hiyo roho. Lakini jokers, pretenders, 3 to 5 years ndio hiyo roho at least ianze kuingia kwa maisha yao. Kuna watu leo hii mshirika tu mgeni ataingia hapa na akuje Sunday ya kwanza, ya pili, ya tatu, yeye amenyonya roho na hiyo neema imeanza kumbeba hivyo hivyo. Na mambo yake unasikianga tu every Sunday, niko na testimony, niko na ushuhuda, Mungu amenifanyia, Mungu ametenda. Sasa wewe mwenye umekaa hapa miaka mingi unaanza kukasirika, unamuonea vibaya, maana haujawahi kuwa serious. Bwana asifiwe. Haujakuwa serious, haujawahi kuwa serious na unataka kubadilika. Wacha niwaambie kitu moja wapendwa, hata kama unapata kidogo, hiyo ni yako, Mungu ataimaintain. Na ukiendelea kuwa mzuri, ataiongeza ikuwe mingi. Ataiongeza ikuwe mingi. With the time tu ataiongeza ikuwe mingi. Lakini kama uko serious, hata kama unapata mingi, haitakaa kwa muda, itaisha tu. If you are not faithful with God, hiyo mingi unapatanga, hiyo inafanya unakuwa na kiburi. Haitaenda kwa masaa mingi, kwa siku mingi, itakuja ishe, ubaki hivyo. But hata kama unapata small, but you are faithful, utai maintain. Na wakati ikifika atakuongezea, maana yeye ndio huwa anaongezeanga mwanadamu. Yeye ndio huwa anaongezeanga mwanadamu. Mimi huwa sipendi, nawaambianga sipendangi kukaa mahali moja miaka mingi. Sasa saa hii Kenya inanisumbua akili vile hapa tutabadilisha. Hiyo ndio saa inanisumbua akili. Mimi natakanga kuona kitu kipya kila siku. Kitu kipya kila siku. Saa hii tu kenye kinanisumbua, nataka tu a new place. I just want a new place. A new place. A new place. Hiyo ndio inanisumbua saa hii akili. New things. I need new place, new things. Hiyo ndio inanisumbua. Mabadiliko tu. Wacha nikuibie siri nyingine. Unanisikia? Usiwahi tosheka.
Na kiwango huko. Tafuta kuingia kiwango kingine. Ukisettle in one place, useme mimi niko sawa, hapo ndipo utakuja ufungiwe ukae hapo milele. Umesikia kile nimesema? Usitosheke, sumbuka kila wakati. Leo hii ukipelekwa 5, sumbuka kufika 6. Ukipelekwa 6, sumbuka kufika 7. Ukipelekwa 7, sumbuka kufika 8. Ukifika 8, sumbuka bado kuenda 9. Ukifika 9, sumbuka, sumbuka, sumbuka. Tafuta hiyo power. It is very important. Wewe unadhaningi watu wanapigania mtu anaua kukua president na si ati kuna mshahara 1.5. What is 1.5? Mshahara ni pesa kidogo kwa hawa wanasiasa, maana ile yenye anapata hata ni mingi kushinda mshahara ya, but yeye kenye anataka tu ni that power. Hiyo power is very important. Power. Ay, ay, ay. Power is very important. Unakuwa na access ya vitu mingi sana, lakini sasa wewe umekaa kaa hutaki power. Mimi nakutangazia Mungu akubadilishe. Mungu akupatie. Bwana asifiwe. Mungu akupatie power. Sema tunataka power. Sema kuanzia leo tunataka power. Sema tunataka power. Have strength in the time of your weakness. Kuwa na nguvu wakati wa unyenyekevu wako. Wakati unasikia ni kana kwamba huna nguvu, kuwa na nguvu. Tafuta nguvu upate. Tafuta nguvu upate. Tafuta nguvu upate. Philippians 4:13. Philippians 4:13. Maandiko inasema aje? I can do all things through Christ who strengthened me. Naweza nikafanya mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Hata wewe leo nataka uanze kuongea kusema I can do all things. Hello. Eh? Si unaonanga vile mnajichochanga, mnasema what a man can do, a woman can do. Si ndivyo vile mnajua what a man can do? Ni sure, ni kweli unaweza ukafanya better ukiachiwa ufanye. Can you do that better? Unaweza ukafanya zaidi, my wife? Eh? Tuchenjiane. Tuchenjiane tu, wewe fanya ile nafanyanga, wewe mimi nianze kufanya ile unafanyanga. Tuchenjiane. Si mnasemanga what a man can do, a woman can do better. But mimi nataka ujitie moyo ya kwamba I can do all things. Mtu akikwambia ati yo utalemewa, I can do all things. Bwana asifiwe. Through Christ who strengthened me. Naweza nikafanya jambo yoyote, maana ni yeye anayenitia nguvu. Nguvu haupewi na mwanadamu, lakini unapewa na Kristo. Unapewa na Kristo. Na hiyo nguvu ambayo atakupatia, hiyo ndio italeta mabadiliko kwa maisha yako. Hiyo ndio italeta mabadiliko. Mimi sasa nataka mkuwe serious. Maana mimi ile roho nimeanza kulea roho ya huduma kubwa. Kubwa, acha sasa kubwa ile wanasemanga ati hii kanisa ni kubwa spiritually. Sasa nataka ikuwe kubwa spiritual na ikuwe kubwa physical. Nimeanza kuilea. Sasa hata wewe anza kupokea hiyo roho. Maana there are times are coming. Kuna siku zinakuja. Utakuwa unataka wacha niongeleshe pastor. Sasa hata niko busy, hata mambo yako sitaki. Bwana asifiwe. Mambo sita. Wacha hata saa hii natakanga tu Sara si akuja nione, Lena si akuja nione, sijui nani akuja nione, Ann si akuja nione. Ni for now tu. But their days are coming. Kama utalea hiyo roho. Kama utalea hiyo roho. Nilikwambia asubuhi Bishop Lai wakati unataka kumuona lazima umpatikane kwa kanisa saa 10 asubuhi. Saa 10 asubuhi ndio ukuwe na access ya kumuona. Na ukienda ati saa 7, saa 8 unapata line iko, naambiwa kuja next month saa fulani, next month saa fulani. Maana kumejaa. Sasa saa 10 asubuhi wakati amefika asubuhi kuomba, akimaliza kuomba yake 1 hour ndiye atakuwa anasema, oh, Bwana asifiwe, ulikuwa unasema aje? Ndiye aende kwa ofisi ajiandae kuona watu.
Aende na ile mtaratara, ile laini amepangiwa. Bwana asifiwe. So anza kulea hiyo roho, anza kutafuta hiyo roho. Anza kutafuta hiyo roho. Utakuwa unaona na kulenga na sikulengi. Hata mimi sipendi kukule, ni vile situation niko. Bwana asifiwe. Ni vile situation sikulengi, ni situation niko hivyo. Kuna siku nimeenda kuona mtumishi wa Mungu na nilienda tu service ya Wednesday na ibada akamaliza, na nikasikia niende tu nimsalamie, hata sikuwa na kitu ya kumwambia, kumsalamia tu. So nikauliza hao protocol ya kwamba nataka kuona apostle, wakanikataza, wakaniambia hauwezi ukamuona leo Wednesday, hauwezi ukamuona. Wakaniambia ati rudi next Wednesday na asubuhi mapema. Nikasema mimi hata sikuwa na mambo ya kumwambia, ni kumsalamia tu. Wakakataa, wakaambia awe aenda nyumbani. Nikamwambia jamaa mmoja hapo, nikamwambia ambia apostle ati niko hapa. Nikamwambia jina langu, aende ambia apostle ati niko hapa, bla bla bla. Wakati alienda akaambiwa, akaniita. So nimekaa hivi tunaongea na apostle, tunaongea hivyo, tunaongea. Mtu akasema, huyo kijana akarudi akasema kuna mtu fulani anataka kuona apostle na ako hivi na hivi na hivi. Akamwambia mwambie aende, I don't have that time. Na si ati amekuja hivi mikono mitupu. Mwambie asema kuna kakitu amekuletea. Mwambie arudi next week. I don't have that time. Si ati kwa sababu ni kuringa, sina hiyo time. It is my time to rest. Bwana asifiwe. Sema hata mimi naenda hapo. Sema hata mimi naenda hapo. Utakuwa unapigiwa yelo yelo, utakuwa unapigiwa simu na Ann. Ati uko wapi? Twende junction. Ambia I don't have that time. Sina hiyo wakati wa kwenda junction. Hello. Because unataka kukaa na mume wako, unataka kupatia mume wako pocho pocho. Unataka, yani there are important things you need to do. Bwana asifiwe. Kuna vitu za maana unataka kufanya. Si ati kwenda junction. What is kwenda junction? Ati twende tusalamie. What is kusalamiana? You don't have that time. Time and the seasons are coming. May you receive in Jesus' name. May you receive in Jesus' name. May you receive in Jesus' name. How to activate the power of change. How to activate the power of change in your life. How to activate the power of change in your life. Number one, renew your mind. Number two, submit yourself to God. Submit yourself. Kwanza hapa kwa submission. Sio submit to your husband. Hiyo pia ni ingine. But submit yourself to God. And you will renew the power of change. You will activate the power of change in your life. Submission. It is very important. Submission. Ule mtu ambaye amesubmit ni ule mtu ambaye anapatikana wakati Mungu, wakati hiyo madhabahu inamhitaji. Lakini wewe unakuanga mikora mikora, upatikane wakati madhabahu inakuhitaji. Hauja submit. You have not submitted yourself to God. Hauja submit. Wakati madhabahu kuchelewa. As a minister hufai kuchelewa. Kwanza wewe unajuanga mimi kuna kitu nafanya kanisani. Hata kama ni lazima tu uchelewe, lakini fanya usichelewe. Bwana asifiwe. Hii ma excuse ati yo nimefanya, nimechelewa, sijui nitafanya, sijui nini, achana nayo. Hiyo sio kiwango yako. Hiyo sio kiwango yako. Unajiletea tu vikwazo kwa anga bure. Unajiletea vikwazo kwa anga. Unajiletea vikwazo kwa anga. Kwanza hii yenye naona Jose siku hizi ati nitachelewa kesha, anakuja saa 6, saa 6:30. Ndio unajiletea vita kwa anga bure. Unajiletea vita kwa anga. Sikudanganyi. Unajiletea vita kwa anga. Pesa haijawahi tosha ndugu yangu. Haijawahi na haitawahi tosha. Haitawahi tosha. Pesa haitawahi tosha. Hata saa hiyo ambia Ruto akupatie milioni 2, atakwambia he, haiko, haiko, haipatikani. Inakuambia nini? Pesa haitoshangi.
Bwana asifiwe. Yeah. Avail yourself the time, ile wakati unahitajika, patikana. Submission. Submission. Unasema tu mimi hapana, Mungu, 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 Mungu. Nasema ati yo nakuja Friday hii, Friday ingine sikuji. Kwanza ulikuwa Cecilia, ulikuwa wapi hii wiki? Eh? Ulikuwa wapi hii wiki? Ulikuwa wapi? Si uamke. Ulikuwa wapi? Sikusikii. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaendesha gari? Ama ni nyinyi ndio wale watu wamenunua mkate ile kubwa, sasa wanakula alafu wanaanza kuendesha kwa meza vroom, kama gari kwa nyumba hivi. Jose, unanunuanga mkate ile kubwa, Cecilia anaendesha kwa nyumba. Hata Wednesday ulikuwa tu kwa nyumba. Hata Friday ulikuwa tu kwa nyumba. Mungu akuhurumie. Jose, mwekelee mkono muombe. Mwekelee mkono, umwambie Mungu kuanzia leo Mungu akuhurumie. Mpige power. Si mpige touch aanguke. Bwana asifiwe. Mungu tu akuhurumie, maana ni Mungu wa rehema. Akuhurumie tu. Hebu uliza jirani yako, ulikuwa wapi Friday? Imagine na sasa tukianza kuangalia zile ndoto, niingie tu kiroho niangalie ndoto mliota Friday. Maana nikiwaambia nani aliota vibaya hautakuja. Lakini nikianza kusema ati naona ukiota hivi. Aki pastor niliota na nikaenda naenda pastor niombe. Lakini wakati naambiwa kuja tuombe usiku hauonekani. Halo, hauoneka? Kwanza kuna mtu aliota amechinjwa, anadungwa na kisu. Na hata bado huonekani kwa maombi usiku. Haonekani kwa maombi na ni kisu umedungwa. Na mpaka ulisikia ukiingia, na mpaka ukaamka asubuhi ukasikia hapo ni kama inakuasha na ulidungwa kwa ndoto na bado tu you are comfortable. Kai, wewe umeisha wewe. Wewe umeisha. So you must submit yourself to God. Speak with faith. Speak with faith. Speak with faith. Number 4, meditation will help you. Meditation will help you. The last one, embrace transformation. Give me Joshua 1:9. Tukimalizia Joshua chapter 1 verse 9. Simama kwa miguu yako. Joshua chapter 1 verse 9. Kisha utaweka after Joshua weke 2 Corinthians 10:5. Simameni kwa miguu yenu. Joshua 1:9 nasemaje? Have I not commanded you to be strong and of good courage? Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. I have commanded you. Bwana asifiwe. He has commanded you to be strong